Gangana Info Channel. Subscribe now.
Dr. Rioba, ninashukuru sana kwa kupata nafasi ya kuweza kuongea kuhusiana na mashirikiano ambayo tunayo baina ya TBC pamoja na mfuko wa mawasiliano kwa wote ambao ni UCSAF. Tarehe 26 kama Dr. Rioba alivyoeleza, tutazindua au tutafanya makabidhiano ya kituo cha redio pale Dodoma. Tunajua makao makuu ya nchi sasa hivi yamehamia Dodoma, kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba ule mji unakuwa ni mji mzuri kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali za kijamii. Tumeanza mashirikiano haya na TBC kama alivyoeleza Dr. Rioba, 2018 tulikarabati kituo cha kurushia matangazo pale Arusha. Ni kituo kizuri na nawaomba Mtanzania yote akipata muda apite pale aweze kujionea ni namna kazi gani, kazi nzuri iliyofanyika baina ya TBC na UCSAF. Lakini vile vile tumeweza kuwekeza pia kwa ajili ya kituo cha Dodoma. Tarehe 26 tutafanya makabidhiano na uzinduzi wa kituo kizuri kabisa cha redio, na sisi kama taasisi ambao jukumu letu ni kupeleka huduma za mawasiliano, kuna maeneo mengi ya pembezoni ambayo hawapati mawasiliano, na watu wa huduma wenzetu wa mawasiliano wanaona kama sio maeneo ambayo wanapata faida. Kwa hiyo serikali ikaona ni vizuri ianzishe chombo mahususi kwa ajili ya kupeleka huduma hizo za mawasiliano. Kwa hiyo kituo hichi kikifunguliwa, Watanzania wanaoishi katika maeneo ya Dodoma na pembezoni wataweza kupata huduma za mawasiliano. Nimepewa taarifa kwamba kitasikika mpaka Singida na baadhi ya maeneo ya Manyara pia wanaweza wakawa wanapata huduma ya redio hiyo. Lakini pia tuna maeneo ya kimkakati. Sisi kama taasisi ya serikali tunaona ni maeneo gani ambayo serikali pia imewekeza sana. Eneo la Kisaki tuna mradi pia ambao tumeufadhili, tumeweza kutoa fedha za Kitanzania shilingi milioni 450 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha kurushia matangazo katika eneo hilo la Kisaki. Tunajua kwamba Kisaki ndio mradi mkubwa sana wa kuzalisha umeme wa Mwalimu Julius Nyerere umeanzishwa katika eneo hilo. Kwa hiyo ni vizuri sana tuweze kutoa huduma kwa Watanzania, na kwa kushirikiana na TBC matangazo yataanza kusikika pale, na tunategemea pia kwenda kuzindua kituo hicho au kufanya makabidhiano na wenzetu TBC mnamo tarehe 30. Kituo chetu cha Dodoma kama serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF tumeweza kutoa kiasi cha shilingi bilioni 1 na kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata mitambo. Nilikuwa natembea pale kwa kakaangu Rioba TBC, kulikuwa na mitambo ya mwaka gani ile ya Japani,
Miaka 80 huko.
miaka ya 80. Sasa unaweza ukaona teknolojia kila siku inakuwa. Kwa hiyo ni vizuri sasa hivi tuweze kuona tunakwenda kisasa na Watanzania wanaweza kupata taarifa ambazo zinatoka katika nchi yetu. Lakini mbali ya hapo kuna miradi mingine ambayo tumeshaingia pia makubaliano. Tunataka Tanzania yetu. Tanzania imepakana na nchi 8. Kwa hiyo tuna majirani nchi 8. Kwa hiyo utaona mwingiliano kutoka nchi moja na nchi nyingine ni mkubwa sana. Kuna baadhi ya Watanzania, mimi nilikwenda Tanganyika, redio kule ni Kikongo tu, ndombolo tangu asubuhi mpaka jioni, ndio vitu wanavyovisikia. Kwa hiyo tunataka tufike mahali sasa Watanzania walioko maeneo ya mipakani waweze kupata ladha au maudhui yanayotoka ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo tuna miradi ambayo inaendelea Ngara, ameshaeleza Dr. Rioba, ambayo kuna Mlimba Morogoro ambayo ndio hii tulikuwa tunaizungumzia. Tuko Kyela, Ludewa, tunaenda Ngorongoro, tunaenda Katavi, tunaenda Njombe, Makete na maeneo yote. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanaoishi katika maeneo ya pembezoni kwanza wanaweza kupata huduma za redio. Kwa hiyo sisi tutaendelea kushirikiana na TBC ili kuweza kuhakikisha kwamba Watanzania wanaweza kupata mambo yanayotoka ndani kwao. Kwa hiyo kwa haya machache labda niishie hapo, lakini tunashirikiana pia na redio zingine na watoa huduma wengine. Unajua ni wakati mwingine inakuwa kazi kidogo, lakini tuliona ni namna gani tuliita baadhi ya watoa huduma kwamba tunataka tuwasaidie nini, na wakasema tuwasaidie masuala yanayohusiana na umeme. Tumekwenda kwenye kilima cha Morogoro panaitwa Mtego wa Simba, tumeweka umeme. Tumekwenda Sumbawanga kuna kilima kingine, walisema mahitaji yao zaidi ni umeme wa kurushia matangazo yao. Kwa hiyo tumefanya pia ushirikiano na wengine, lakini vile vile tutaendelea na ushirikiano mkubwa sana na wenzetu wa TBC kuhakikisha kwamba Watanzania wanaweza kupata huduma hizo. Asanteni sana.
Ngorongoro. Kuna maeneo ukipita Ngorongoro unakuta labda familia moja iko hapa, nyingine labda baada ya kilomita 2. Lakini sisi ni lazima tufikishe. Yaani hiyo wajibu wetu kisheria ni lazima tumfikie kila Mtanzania. Sisi tunalazimishwa na sheria Tumfikie kila Mtanzania. Yeah.
Na labda kwa ada alichoongea DG hapa ni kweli, na ndio maana hata taasisi serikali ilianzisha, sisi pia operators au watu wa huduma za redio hawaoni kama kuna umuhimu wa kwenda mahali fulani, lakini serikali ikaanzisha chombo mahususi kwamba ni lazima tuweze kufika. Kwa hiyo kama ilivyo kwa TBC, na bahati nzuri ndio maana inabidi tushirikiane, kwa sababu ni serikali pia, lazima tushirikiane kuhakikisha kwamba Watanzania wale walau wanaweza kasikia rais anaongea kwenye chombo cha taifa.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.